Maendeleo ni kituo binafsi cha afya huko Munigi katika kambi ya muda ya wasiokuwa na makazi huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika eneo la Nyiragongo na kimeelemewa sana. Umoja wa Mataifa unasema mapigano tangu mwezi Machi kati ya jeshi na waasi wa M23 katika jimbo la Kivu Kaskazini yamewalazimisha kiasi cha watu 390,000 kukimbia makazi yao huku watu 182,000 wakiwa katika kambi za wakimbizi, wengi wao wako Nyiragongo. Dr. Jacques Muhungu anasema idadi ya wagonjwa wanaowaona kila siku imeongezeka mara tatu zaidi.
Comme ici, par exemple, il n'y a rien, on a
Haya ndiyo tuliyonayo. Hakuna kitu hapa, hatufahamu jinsi ya kujikimu wenyewe. Kama unavyoona, hamna kitu, hatuna sindano. Kesho kama wagonjwa wakija, hatujui jinsi ya kupata vifaa.
venir demain, on ne sait pas ce qu'on va utiliser. Voilà, paracétamol, bientôt là, ça va s'épuiser, il n'y a pas.
Wakiwa na rasilimali chache, watu wasiokuwa na makazi ambao wanahitaji matibabu mara nyingi hawana uwezo wa kulipa. Vivian Zainab alikimbia mapigano katika kijiji chake cha Kibumba miezi mitatu iliyopita, yeye na mume wake na watoto wao wanne. Mume wake alipotea katika vurugu zilizotokea. Hajafanikiwa kuwasiliana naye na hafahamu kama bado yuko hai.
Ilikuwa mwili kutetemeka, yani malaria, tumbo kuluma, mwili yote kutetemeka na magoti kuluma, sitaweza tembea. Sina moyen ya kusema seme nitapasha lipa. Ye peke tu njo mwatapasha tuchukulia zenye atatukatia kama atatuonyesha kwa kutumika kazi tunamtumikia. Anatulibere tunarudia kunyumba.
Serikali ya Kongo inasema inatoa huduma za bure za afya kwa IDPs, lakini maafisa wa afya Kivu Kaskazini wanasema mahitaji ni mengi sana.
Certes, nous avons reçu des appuis du gouvernement provincial, du gouvernement
Ingawaje tumepokea msaada kutoka serikalini, vitu vichache walivyofanikiwa kutupatia havitoshi kukidhi mahitaji yetu. Jambo zuri ni kusitisha mapigano na kuwaruhusu hawa watu kurejea majumbani kwao.
au niveau des zones à conflit. En tout cas, les peu qui mettent à notre disposition n'arrivent pas à couvrir.
Mazungumzo ya amani yaliyofanyika Nairobi mwezi huu yalipelekea makubaliano ya sitisho la mapigano yaliyofikiwa nchini Angola mwishoni mwa mwezi Novemba kati ya DRC na Rwanda, ambayo Kinshasa inaishtumu kwa kuwaunga mkono waasi, dai ambalo wamelikanusha. Waasi wa M23 ambao hawakukaribishwa katika mazungumzo walitangaza Jumanne kuwa wataanza kuondoka katika maeneo waliyoyakamata wakati wa mapigano na wataheshimu sitisho la mapigano. Sitisho la mapigano lililosimamiwa na Angola lilidumu kwa wiki moja tu, huku pande zote zikilaumiana na raia wakijikuta katikati ya mzozo. Khadija Riami, VOA, Washington.